Gospel of Jesus Christ is so powerful.
Injili ya Yesu Kristo ina uwezo mwingi, inaweza kuiondoa dhambi
It can remove sin until no lame children or deaf children or blind children are born in place.
hadi kwamba hakutakuwa na watoto walemavu ambao wanazaliwa katika nchi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
You don't need
Haupaswi kuwazaa watoto ambao ni walemavu.
to give birth to blind children.
Haupaswi kuwazaa watoto ambao ni vipofu.
Jesus is.
Yesu anaweza kuponya miili yenu, anaweza kuponya damu yako, na anapoiponya damu yako
He can heal your blood. And when he heals your blood, you will deliver very nice children, babies.
mtawazaa watoto wazuri sana.
He is a healer of mankind.
Yeye ndiye mponyaji wa mwanadamu.
Jesus is a healer.
Yesu ni mponyaji, alikuja kuponya,
He came to heal. He came to seek and to save you that is lost.
alikuja kutafuta na kuokoa wewe ambao umepotea.
He can save you today.
Anaweza kukuokoa leo hii, anaweza kuponya damu yako,
He can heal your blood. He can replace the lost alphabets in your blood.
anaweza kurejesha ile herufi iliyopotea katika damu yako.
Hallelujah.
Haleluya!
He can change it upside down.
Anaweza kuigeuza juu chini,
The one that has already been changed by sin.
ile herufi ambayo imebadilishwa, imegeuzwa na dhambi, anaweza kukurejeshea damu yako.
He can restore to you your blood. He can take away your diabetes.
Anaweza kuondoa ugonjwa ule unaoita wako wa kisukari.
He can reduce the pressure to the right number.
Anaweza kuirejesha ile msukumo wa damu urejee katika nambari inayostahili.
Hallelujah! By the power of his name.
Haleluya! Kwa nguvu ya jina lake, kwa sababu Yesu ndiye mponyaji.
Because Jesus is the healer. Jesus has come to heal your bodies.
Yesu amekuja kuponya miili yenu, amekuja kuwaponya watoto wenu, amekuja kuondoa dhambi kwa miili yenu,
He has come to heal your children, your bodies. Because where there is sin,
kwa sababu mahali ambapo
then there is.
hapo kuna ugonjwa na maradhi.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.